Katika masuala ya afya sasa, matatizo ambayo yameshuhudiwa katika sekta hiyo ya afya karibuni yamechukua mwelekeo wa kisiasa, huku waziri wa afya James Macharia akishutumiwa kwa kutowajibika katika kushughulikia masuala ya sekta hiyo. Gavana wa Bomet Isaac Ruto alikuwa wa kwanza kumshutumu waziri huyo, hasa baada ya kuharibika kwa mashine ya pekee ya radiotherapy katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Sawia na moto wa nyikani unaoenea kwa kasi, ndivyo ulivyo mgomo wa wauguzi hii leo ukibisha hodi katika mji wa Kerugoya. Wauguzi walionekana wakifanya maandamano badala ya kuwa hospitalini. Chamno, kaunti ya Kirinyaga, imeziondoa fedha muhimu kwenye bajeti yake zilizofaa kutumika kuwalipa marupurupu, vile vile kununua dawa katika hospitali za kaunti.
Tumepatiwa barua ya kuonyesha ati kuna pesa wamepitisha shilingi 200 million ati ile itatumika kwa sababu ya imambo ya promotions na allowance na the rest. Hata tumepatiwa tukaambiwa kuna pesa imepitishwa hapa 26 million ya kununua madawa na chakula ya wagonjwa.
Huu sio mgomo wa kwanza humu nchini, kwani shughuli za matibabu zimekatizwa pakubwa katika sehemu nyingi za humu nchini kufuatia migomo iliyosababisha maafa. Lakini tatizo la karibuni la ukosefu wa mashini muhimu za miale ya radiotherapy kwa wanaougua saratani katika hospitali kuu nchini limeanika wazi matatizo mengi yanayosambaratisha sekta ya afya nchini Kenya. Ni suala lililochukua mkondo wa kisiasa, huku gavana wa Bomet Isaac Ruto akimtaja waziri wa afya James Macharia kama aliyekosa kuwajibika katika utendakazi wake.
Hospitali moja tu, hapana mbili. Kenyatta National Hospital sasa wamekwama, na ni moja tu. Mimi niko na 140, Macharia yako na moja, na hiyo yake haifanyi kazi, ati watu waende private. Na juzi alikuwa anatupatia lectures, lectures, lectures. What is wrong with him?
Ruto ametetea serikali za kaunti akidai kuwa serikali kuu ndio inasababisha migomo katika kaunti. Hii ni licha ya wauguzi kugoma kwa madai ya kutolipwa mishahara na serikali za kaunti.
These county governments are new. They have not developed their capacity ya kusimamia mahospitali.
Suala hilo limejitokeza wakati ambapo miungano ya wauguzi inadai kuwa mizozo baina yao ndio imesababisha kuwepo kwa migomo ya mara kwa mara.
So once you call a strike and it is illegal, your nurses are going to be sacked. I have members we are trying to sort out at Pumwani. They have not been paid since January because they went on an illegal strike. And this is what I'm saying. And when I support the Council of Governors, there's somebody who is instigating this strike.
Muungano mkuu wa wauguzi NAK ukitaja njama ya kuondolewa kwa viongozi wake na kuletwa viongozi wapya na msajili wa vyama. Huku mizozo hiyo ikishuhudiwa na siasa kunoga katika sekta hiyo, mwananchi asiyeweza kumudu hela za matibabu katika hospitali za kibinafsi ndiye anayeumia licha ya kutozwa ushuru. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.